Mtazamaji wa Choice Sport TV, karibu na ukaribie, kaa na utulie, tukulishe madini ya kimichezo. Na leo hii panga pangua tunapanga na kaka mkubwa Kisugu Mikoi, shabiki nguli wa klabu ya Simba, lakini pia huyu ni mwanachama wa klabu ya Simba. Lakini ukiacha hapo, huyu ni mdau mkubwa wa masuala yote ya kimichezo. Inapokuja swala la timu ya taifa hutomkosa, lakini pia kija swala la Simba ndo kabisa kabisa na machozi humtoka. Nipo naye hapa kwenye mazungumzo ya kile ambacho kinaendelea kwenye baadhi ya mambo kadha wa kadha, hususani klabu ya Simba sasa hivi ndio ina trendi kuliko chochote. Mimi ni CK Fred the Eli Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe longa kama tishu, ukitema kushoto gwiji nafukia kulia na mupa alafu na munyang'anya. Mikoi Kisugu, kwanza habari za masiku mengi kwanza.
Habari njema, nashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwa mara nyingine ndugu yangu Isike. Ni jambo ambalo la kufurahisha, lakini pia tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa. Pindi endapo anatukutanisha mara kwa mara, nafikiri kuna kusudio kubwa ambalo Mungu ametengeneza kati yetu ili kuona namna ambavyo anatutukutanisha. Lakini mimi binafsi niseme niko salama, niko vizuri, niko na afya njema, lakini nichukue fursa hii kubwa niendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, aliumba vyote ambavyo vinavyoonekana visivyoonekana, aendelee kutupa afya njema sisi na familia yetu. Lakini pia jambo kubwa, aendelee kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, ili aweze kupambana na gurudumu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana, tayari dua imefungua hapo kwamba kila kitu hapa kipo na baraka zake. Bwana Mikoi Kisugu, tumeona klabu ya Simba, tunajua msimu ulivyoisha, sio vyema sana lakini sio vibaya sana pia, kwa sababu bado mpata nafasi ya kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ni shirikisho, sio maeneo yenu mliozoea kwa miaka kadha wa kadha ya klabu bingwa barani Afrika. Hilo sio jambo. Nataka uniambie kwa mtazamo wako na fikra zako, mtu mwenye weledi wa kukabidhiwa majukumu makubwa ya taasisi kama ya Simba, manake huyu ni mtu wa kuaminika pia na mtu mwenye misimamo ambayo inafaa. Lakini tumeona na kusikia aliyekuwa kocha wenu wa upande wa magolikipa Cadena, ambaye pia aliwahi kuifunza klabu ya Azam, akitoa mawazo yake na maoni yake kwa kila anachokiona kwenye klabu ya Simba, na ameenda mbali kudhani kwamba Simba inahitaji kupata sura mpya na watu wapya na mawazo mapya. Lakini nataka uniambie wewe, ukiona mtu mwenye daraja hili akitoa maoni kwamba kuna namna ambavyo wakati mwingine yeye kama mwalimu ama wao kama watu wa ndani ya Simba wanapata shinikizo la maamuzi fulani na kuyafuata hata kama hayana tija na msaada kwa klabu ya Simba. Kwa sura ya ukubwa wa Simba, nafikiri mnahitaji kuwa na watu wa namna hii, na nini ambacho unaweza kusema? Karibu sana.
Unajua nafurahi sana mara nyingi kukutana na Isike kwa namna ambavyo kujiona vijana mjini unapita katika njia kuuliza kile ambacho kimeleta sitofahamu, hususan kwa watu wa Simba, lakini pia kwa watu wa kupenda mpira. Lakini kikubwa niseme tu, baada ya kuona ile clip ya Mwalimu Cadena, binafsi nilichukua muda mwingi wa kutafakari katika kile ambacho alichokizungumza. Nikafika mahala nikajiuliza, Cadena ni professional kweli? Lakini nikaenda mbali zaidi, nikajiuliza sababu gani iliyomtoa Azam Football Club na kumleta Simba Sports. Baada ya kujiuliza zote vitu vyote hivi, namna alivyoondoka Azam, namna alivyokuja Simba, namna utendaji wake alivyofanya kazi, namna maneno yake aliyotuachia ndani ya Simba, bado inanipa mashaka professional ya Cadena. Moja, yeye anatamka wazi ya kusema mechi ya Simba na Yanga nilishinikizwa kumpanga Manula hali ya kuwa alikuwa hayuko fit. Hapo ukipanzia katika hii kona, ukipeleka mijadala katika hii sehemu, inanipa maswali mengi. Moja, najiuliza professional ambaye yeye anaamini kwenye kazi yake anapangiwaje katika maamuzi juu ya kazi yake? Hili ni swali la kwanza ambalo nafanyaje? Najiuliza. Lakini la pili nikasema huyu Cadena, maana kwa sababu hajiamini kwenye professional yake, kama akiendelea kuwepo ndani ya Simba, kwa hiyo huyu aniyempangia akija kumwambia leo tunatamani kumuona Clatous Chota Chama anakaa golini, Cadena atamweka mweke? Atamweka mweke? Maana yake hapa unaona namna ambavyo professional ya Cadena tunatakiwa tuijadili katika hiki. Lakini leo inawezekana kweli Cadena akawa amepangiwa, Lakini Cadena, wewe ni professional, umesomea kazi yako, unakubali vipi kupangiwa na wewe unakubali? Kwa hiyo inaonekana hata kufungwa goli 5 za Simba, Cadena amehusika kwa 90%, anajua. Kwa hiyo Cadena, laiti mfano angekuwa professional daktari, Cadena ameshaua. Nani anastahili aende mahakamani kujibu shtaka la kuua?
Cadena. Yaani kaua akafanya operation tofauti.
Maana yake Cadena professional yake amemwangalia mgonjwa, inaonekana dhahiri anataka kupasuliwa huyu pua. Wakati anataka kuingia kwenye chumba cha theater kile kwenda kufanya operation, kuna mtu anamwambia bwana huyu kamkate mguu. Cadena akachukua panga akakata mguu. Pa! Mgonjwa kafa. Nani anastahili ashtakiwe katika hili? Kocha atakuwa ameua. Cadena kwa matamko yake naamini kwamba atasikia katika hiki ambacho ninachofanya, ninachokifanya. Si umeelewa vizuri? Kikubwa Cadena ambacho anachotakiwa waombe msamaha wana Simba kwa kauli zake, kwa sababu inaonekana Simba kufungwa goli 5 Cadena amehusika, ameshindwa kujiamini na kuiamini taaluma yake.
Labda kapangiwa na mkubwa wa kazi, labda ni kiongozi mkubwa.
Taaluma haina mkubwa, shekhe. Taaluma haina mkubwa. Taaluma haina maagizo. Taaluma haina shinikizo. Mwaka mmoja nakumbuka sisi tulikuwa na mwalimu Mbrazil.
Nani, Robertinho au nani?
Sio Robertinho. Unajua sisi tushawahi kufundishwa na Brazil watatu katika kumbukumbu yangu. Ukimwachia Robertinho, kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Santos, aliwahi kufanya kazi na Mwina Kaduguda kama akiwa kocha msaidizi Mwina Kaduguda.
Simba imepitia mengi.
Ndio.
Mwina Kaduguda Simba Yuda alikuwa kocha msaidizi.
Simba Yuda ameshawahi kuwa kocha msaidizi wa Simba Sports. Tunafanya mazoezi pale TTC Sigara ambayo sasa hivi inaitwa Gwambina. Lakini kabla huyo Brazil Santos, tulikuwa na Brazil mmoja, ni msahau kidogo jina. Yule Brazil moja ya mikataba yake alisema coaching ni professional. Mimi hii ni kazi yangu. Siku yoyote akitokea kiongozi yoyote na kunisurutisha juu ya taaluma yangu, tabwaga manyanga. Watu wakaona masiara. Nakumbuka Simba tulikuwa tunacheza Morogoro kati ya FC Arusha, sijui nini kilitokea. Kwa kile ambacho kilichotokea ndio tunapeleka kudhani labda kuna watu walimpa amri kwamba lazima ufanye hiki. Brother, mimi nilichokwambia Isike kafanya research. Wewe ni mwandishi wa habari. Yule mwalimu watu wamekuja kupata taarifa tayari yuko airport ya Mwalimu Nyerere anaondoka.
Nataka kusema Cadena alitakiwa na msimamo kama huo.
Kwa hiyo Cadena professional yake hajiamini. Mimi leo binafsi kumbe nilikuwa natafuta sababu ya goli 5, Cadena amehusika kutupiga shoti. Kwa staili hii mimi sidhani kwamba Cadena anastahili kuwepo ndani ya Simba. Iko siku ataambiwa tu bana, leo umeamka Clatous Chota Chama akae golini.
Shangaa pale Chama amevaa gloves.
Sikaambiwa.
Mbona kazi?
Sikaambiwa. Kwa hiyo mimi niombe sana viongozi wa hizi timu, pindi tunapokwenda kuajiri hao walimu, moja, tujaribu kuangalia na tabia zao. Na mwanadamu mzuri mwenye kujielewa, mwenye professional ni yule ambaye anafanya jitihada za kumwokoa mgonjwa asife. Si yule ambaye mwenye professional anasubiri mgonjwa afe alafu watu waambie jamani mgonjwa kafa kwa sababu Panadol kulikuwa hamna, nikalazimishwa mimi sijui nitumie maji. Kwa hiyo baada ya kumpa maji mgonjwa kafa. Cadena lazima tuambie kilichomtoa Azam Football Club ni nini. Na Cadena lazima atuambie kwa sababu yeye analetwa Ahmada yule goalkeeper amedakia Ufaransa na wika, ameletwa Azam chini ya mikono yake, kiwango chake kimeshuka mpaka Azam hakuamini kwenda kuchukua goalkeeper mwingine. Cadena anatakiwa atueleze wana Simba.
Vipi kwa kwenu kwa Ishmanula, Al Salim pamoja na golikipa kutoka Morocco, viwango vyao, yeye ndio mwalimu wao? Tumpimie hapo labda.
No comment.
Huku mambo mazuri. Lakini hoja yako nataka kuniambia kwamba sasa aliyempangia kwa macho yenu ya ndani ni mwenzenu kutoka kwenye klabu yenu ama ametoka nje au aliyepanga nyinyi mnaona nini?
Unajua siku moja nilikuwa nimekaa kwetu kule Mbagala usiku. Nilikuwa nimekaa na ndugu yangu, sio vizuri kumtaja jina, mtundu mtundu sana. Sasa wakati tunazungumza vitu tulikaa duara. Umeme ukaja ukakatika ghafla, pap. Ulivyokatika yule bwana akaamua kugombanisha kwa maneno kati ya mtu aliyekuwa kulia kwake na kushoto kwake, pale pako kiza, si ndio? Anagongea maneno, mwisho wa siku anasema wewe kubali mwezi mwezi. Njoo nipige kama unaweza. Akiingia kati kabonyea chini, walokaa juu wanafanyaje?
Wanaumizana.
Wanaumizana wao kwa wao. Cadena alitakiwa awe mwazi. Nani aliyemwambia? Nani aliyempangia kwamba goalkeeper huyu lazima?
Acheze.
Ukweli wa mtu ulitakiwa kwanza uwe hapa ili wana Simba muonyeshe kidole.
Huyo alitoa hiyo amri.
Alotoa amri. Leo management ya Simba inaongozwa na watu wawili.
Sawa? Nani na nani?
Upande wa mwekezaji kuna mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla Tegeni.
Abdalla Muhimu.
Upande wa wanachama kuna Murtaza Mangungu. Upande wa mwekezaji kuna wajumbe watano ambao juzi wamejiuzuru. Hawa wote kwa ujumlisha na watano waliochaguliwa, maana yake wako watu zaidi 14. Maana yake Simba ina clue ya uongozi. Nani?
Ina maana hapo tutaka tujue kama ni Mangungu tudili naye, kama ni mtazamo, kama try again tudili naye, si ndio?
Ndio. Kama technical bench kuna watu wengi pale wanamzunguka. Kuna mameneja pale inawezekana. Kwa nini ameamua kama yule ambaye alikwenda kuzima umeme usiku, yeye kalala chini juu watu wapigane? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Cadena hakuitendea haki klabu ya Simba, na yeye mwenyewe amejiweka katika wakati mgumu kutokana na professional ya kazi yake. Na nawaambia watu wengine waliokwenda kumwajiri Cadena juu ya swala la ukocha wawe makini, kwa sababu Cadena huwa anapangiwa kwenye kazi yake, atawapiga shoti.
Vipi akibaki Simba?
Sitamwamini.
Kwa hili, si ndio?
Sitamwamini. Kwa hili sitamwamini. Kwa sababu iko siku ataambiwa leo Israel Mwenda adake. Huyu ataacha professional atamweka.
Ndio Ayubu akaistreka. Makubwa ya dunia. Bwana huyu ni Mikoi Kisugu, anatueleza namna ya yeye mtazamo wake. Huu ni mtazamo wa Kisugu, sio wa uongozi wa Simba wala sio wa klabu ya Simba. Kwake yeye kama mwanachama na shabiki anatia mashaka kidogo kwenye namna ambavyo Cadena katoa maoni yake. Kama Cadena alikubali kupangiwa mechi ya dabi ya Kariakoo wakala gongo 5, basi inampa hofu. Ipo siku pia ataambiwa bwana leo Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka akae golini, na washangaa mashabiki wa Simba wakamuona Chama golini kwa sababu tu amekosa msimamo kwenye kusimamia kile alichosomea miaka kadhaa chuo, lakini pia alichokifanya kazi. Huyu ni Mikoi Kisugu, tupo naye.